Wakazi na wenyeji wa Mombasa wanazidi kukosa huduma muhimu za afya kutokana na mgomo wa wauguzi wanaodai kuwa bado hawajalipwa mishahara yao. Shughuli za matibabu katika hospitali za umma, kando na kulemazwa, zimekatizwa, wakisisitiza kuwa ahadi waliopewa wiki jana kuwa wangepokea mishahara yao kufikia Ijumaa ilikuwa ahadi ghushi.
Tukasema kwamba mambo ya supplies iwe imefanywa na supplies zinaingia hospitalini. Tukasema mambo ya promotion kwa wahudumu wa afya yafanywe. Tukasema kuwe na kuwaajiri wahudumu wa afya kwa sababu kuna upungufu mkubwa hapa, na mambo ambayo yote tulizungumzia, na mambo ya transfer, kama unataka kwenda kufanya kazi kaunti nyingine, yao wameshughulikiwa, na hivi sasa hakuna kitu hata moja ambayo imeshughulikiwa.
La kutia msumari moto kwenye kidonda ni kuwa hapa Nairobi, waziri wa afya Daktari James Macharia amesema kuwa kufikia sasa kila muuguzi na daktari amelipwa mshahara wake.
Busia and Machakos did pay by Wednesday last week. So as we are talking, I think only Mombasa, who I'm told have already paid their July salaries. So I don't think the issue of salaries is an issue anymore. Doctors are going to work, nurses are going to work, and I don't think that is a problem anymore.
So the strike is over.
The strike is over. In fact, there was never a strike. It was just like individual hospitals having uneasiness because their workers had not been paid. But there was no strike.
Vilevile wauguzi katika kaunti ya Machakos na Busia miongoni mwa kaunti nyingine waligoma maadamu serikali za kaunti hazikuwa zimewalipa mishahara.
Unapotuona hapa ni wagonjwa wa dialysis. Leo tumekuja kwa matibabu yetu na mgomo ndio umefika, kwa hivyo leo hatukufanyiwa dialysis.
Wametuambia tuende zetu nyumbani kwa hawataweza kutufanyia, kwa wenyewe wako kwa mgomo.
Chemsha bongo hapa ni je, kumeibuka mchezo wa paka na panya kwa maana ya serikali za kaunti kutowajibika ama ni hela za kuwapa wauguzi hawa ndio zimekosekana? Victor Wetende, Citizen Nipashe.